Okay, welcome, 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 welcome. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, karibu. Welcome to the VOO TV Primetime Show. I'm your host, Nelson Mike Medao Muriuki. Karibuni, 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 karibuni. I'm going to give you some time to log in. I'm just going to give you some time to log in. I can see people were already waiting for the show. Watu wamegojea hii show sana. By the way, let me make one correction ya kwamba sasa tumeingia winter time. So the primetime show will now be coming at 10 p.m. Kenyan time. I repeat, we have now officially entered winter time and I will be doing the primetime show at 10 p.m. Kenyan time. Wacha kwanza tuanzie hapa. Wale ambao wanagojea, tuko na Cyprian TV ambaye anasema, wow, thanks personally. I visited the husband today. He told me the truth and I asked him to join VOO TV. Kusema ukweli, tusifiche maovu. Leo ni leo. Kindly share this out. This is Africa, my brother is right there. And more I can see. All the way from Oregon, Rispa Mwangi, Wadhoidi, Sophia Juma, Sharon Onyango, saying I'm already waiting. Welcome, Joyce Valeria. Kenyan by marriage is already here. Wow, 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 wow. Judy Murai is here. Then who else do we have? Wow. She called the Oasis, watching all the way from Germany. Welcome. Momanyi Esimba is here. Welcome, my brother. I do appreciate you. Then tuko na Wathoithi Kasarani, well represented. Cyprian TV is here. Now, let me actually make this very crystal clear that after hearing the story of EDNAH KEMUNTO, these two people, Momanyi Esimba, who is in Kisii, and Cyprian TV, who is also in Kisii, both went to document the story of the husband. Remember, I had the EDNAH KEMUNTO's uncles were here. Gilbert was here, Dominic was here, and they told us their story. You were here. We cried, we wept. Such a sad story. And actually, to begin this broadcast, as like they told us, let's look at this. That's an exclusive picture that I've received from the husband.
Schedule.
The graduation day of EDNAH KEMUNTO.
I would think so, yeah.
That's Ednah. That's the husband, Amos, and that's their 2-year-old son.
I have medical and
So today we are going to hear the story from the other side. Grace Moss is here. Mary Lankas is here.
I'm sorry, I couldn't hear you.
Wadhoidi, Tish. I do hope he tells us the truth. Tune in from Kenya.
Well,
Justice Mochama, Elsie Melissa.
I can do a lot.
I always keep on saying, when it comes to documenting stories here at VOO TV, we always make sure that we analyze not just one side, but the other side as well. This platform is a platform that right now is reaching out to millions of people, and I always say I am accountable when it comes to documenting stories. And that's why you realize I make sure I bring the families, I make sure I bring the victims, so that you, the viewers, si ati munasema ati nilisikia. Hapana, unasema nilijionea na macho zangu mbili. Again, I want to appreciate Cyprian TV. I want to appreciate my brother, Momanyi Esimba, for taking that bold step again to look for the family, to look for the husband, so that he can tell his story.
Yeah, whatever, somebody's in the and
Today is the day. I got to say that I've also taken my time. I've spoken to the husband, Bibi bwana yake EDNAH KEMUNTO,
yeah, so
and there's so much that we have to catch up with from this story.
December 6th. What time?
Right there on the screen, a happy family,
On January 14th.
a wife, a
L-E.
husband, A young couple and a 2-year-old son. Allow me to introduce them by names. The victim, EDNAH KEMUNTO. The husband, Amos Onyiego Mongeri. And then I asked him, can I have the name of your child, of your son? And the son is called Arian Mongeri Onyiego. For the first time, the viewers and the world, you're seeing the picture of the family. This was when Ednah graduated. And let me tell you something, kama umeingia hapa, make sure you like this broadcast and you share, each and every one of you. Cyprian, you're on the ground. Take your time. Let me show you some more images of the family.
Okay, so it's Tuesday, December 6th at 2:30 p.m.
The father, Amos, holding the son. There we go. Graduation day.
What's the road, the
Graduation day. Like the uncles told us, she went to Kisii University, where she studied banking and accounting. And then she went to Lebanon, where she has died.
I thought, oh my God, I will never see
The story is painful. When you look at these pictures, these pictures tell a story.
because all the
A young couple. I'm gonna let you in. Just look at those pictures. Look at those images. Exclusive right here on VOO TV. She was a graduate. So right now, what I'm going to do is I'm going to host the husband today. Let's go right here. I want you to pay attention to Cyprian's comments. So Cyprian, what has happened is this. I will host him on a call because he's having a problem with his phone. But we are having this conversation. Tunaendelea kuongea. Lakini nataka nasema hivi, nyinyi wote ambao mko hapa muhakikisha kwamba if you're here, make sure you've liked this broadcast and you've shared this broadcast. Momanyi is here. Cyprian TV is here. My soldiers on the ground who have gone to visit the husband. But let me also make it very crystal clear that I've also informed the uncles that I'm hosting the husband today. Everything we do here, this is VOO TV. This is VOO TV. And without any further ado, so what I'm going to do is Cyprian, tafadhali ningetaka ujoin.
Nimekutumia link, so I'm calling the husband now. Alafu Cyprine, once we finish nini, as we proceed, you can tune in and then utatuambia yale ambayo mliongea na yeye ulipoenda, what you saw with your eyes on the ground, and then from there we'll prepare to air the videos tomorrow. So right here.
Hello.
Hello.
Hello. Yes. Yes, mister.
Amos, karibu, welcome, welcome to VOO TV, welcome to VOO TV. Karibu, karibu, karibu.
Okay, thank you.
Tafadhali nataka ujiintroduce kwa viewers ambao wako hapa ambao wanagojea hii broadcast ya leo. Jiintroduce na uambie wewe ni nani.
Oh, okay. My name is Amos Onyiego Mong'ei. My place is at Gesusu, Kisii, Nyaribari, Masaba. As husband to EDNAH KEMUNTO who passed away on 25th last month.
On the 25th of Oh, okay.
Yeah.
Okay, so what we're going to do is, Amos, as I'm playing this broadcast, I also want to make sure that you know what's going on. I have Cyprine TV is with me in the studio, and we are all going to clear this story once and for all. So just for the introduction, Amos, can you tell the viewers how long have you been married to your late wife, EDNAH KEMUNTO?
We have been together since, actually she's my classmate since primary school, but I married her officially in 2020, on 2020, when she got pregnant and she delivered, so she moved to my place. That's 2020 November, around 20s there.
Oh, okay, so 20.
So that when we got, yeah.
Okay, gotcha. Okay. I see you have a son together. What's the name of your son? Tell the viewers again.
My son's name is Arian Mongeri. I named him after my late father, Mongeri.
Okay.
Yeah.
Okay. Thank you very much. We have to understand the background of your wife's story. I hosted the uncles here, so I want you to bring clarity to what's going on.
Okay.
Waambie watazamaji vile kunaendelea, na pia hata ukitaka unaweza, Amos, unaweza ongea pia, unaweza pia ongea Kiswahili kwa sababu kuna watu wengi especially from your county ambao wana watch hii broadcast. Kwa hivyo tuanzie wapi? Kuna picha ambazo nimeona hapa, picha mzuri sana za bibi yako on graduation day.
Yeah, that's the graduation day. Yeah. Aligraduate akiwa home, nikiwa naye huko, we had a small celebration. Yeah, alikuwa amegraduate accounts and banking and finance accounts kutoka Kisii campus. Yeah, so hizo picha ni za graduation, lakini I have so many pictures of her with me. As I told you, tumekuwa na yeye since she's my primary classmate. Tumeanza kudate tukiwa high school up to wenye tumeoana, so she's my long term friend, a woman I've known for so long time.
Yes, I understand. Yeah, it makes sense. So it's your primary school. It's love that was the foundation of your love was established in primary school, not even high school, primary school.
Yeah, exactly. She's my long term friend.
Now let's start. Let's get to the questions. Your wife graduates. Your wife graduates campus university with a diploma in banking and accounting. Why Lebanon?
Yes.
When she graduated, mimi sikuwa nimemaliza shule. I joined Meru National Polytechnic undertaking a general agriculture diploma. So amesha graduate na hakuna job na ashamove kwetu. Initially before move kwetu, venye alipata ball, sio kila familia inaweza dai msee, as in mtoto wao aoleke hivyo such that amemaliza shule. But it now was with me, we were comfortable, we were to start life from any corner. So akakuja kwetu and venye alikuwa home akasema, "Sijapata job na niko tu nje na you'll be moving to school, come." So na hatuna financially stable, naweza sema will come to your school and stay there, tukae tu. Akaniambia, akaleta idea ya kwenda Lebanon kufanya job. So I have to discuss with her. Nikamuuliza kama ako very much ready, akaniambia hakuna shida, ako willing na yeah, she can work there. So alienda huko juu kuwa kupata at least ka kitu kidogo, kitu kidogo, na ile by time nimalize shule nikirudi at least tupate tumefanya 1 2 3. So hatutakuwa tumeanzia life mbaya. So she moved to Lebanon, akaanzia process.
Okay, let me ask you a question. Okay. Alienda Lebanon, when did he go to Lebanon exactly? Kwa sababu the uncles walituambia hawakujua akienda Lebanon, hakuambia the uncles na familia ya the pale ametoka, hakuambia akienda Lebanon. Alienda Lebanon exactly mwezi gani?
Siwezi kumbuka tarehe, lakini she moved, interviews zilianzia Kisii hapa mwisho mwisho December there last year. Hakusherehekea Christmas huko. So about the issue of her not say, or us telling their family, EDNAH mwenyewe nilimwambia awaambie hata anaenda Lebanon, na walikuwa venye alikuja kwetu kulikuwa na differences, akarudi kwao tena akarudi kwetu. So venye alikuja kwetu, I think they were hawakuwa wanataka akuje kwetu, so mawasiliano ilikatika. Alafu there were issues in between yeye na familia yake zenye hata mimi siwezi jua, zenye zilifanya Ednah akasema tusiwaambie ameenda wapi. You see, them saying that sijawaambia EDNAH akiwa Lebanon, sikuwa nimemwambia asiwaambie. She was much very open kuambia, sikuwa namkataza, so it was her opinion, na mimi singeanza kusema ameenda huko, na aliniambia, "Please don't say that." She had her own reasons zenye hata siwezi jua, lakini kulikuwa na difference between yeye na familia yake zenye aliniambia, wacha tu niende Lebanon, nikirudi tutakuja kukaa chini to solve. Unfortunately she's not, hajarudi, lakini kindani ndani sijui hizo differences, lakini akienda hatukuwa tunawasiliana na familia yake fiti, hatukuwa tunaongea juu ya hiyo kuja kwetu bila wao kutaka. Yeah.
So just for the sake of clarification, again, I like umeweza kuexplain your part, but I can also confirm that she left the country December. Okay, I have that information. Now, kulikuwa kwa hivyo yeye ndio alisema, yeye ndio alisema usiambie familia yake.
Yeah, she's the one who said that. Even my mom told her, just tell even your grandmother, if I will, let me go, nikirudi we'll settle that.
So let's I always keep on.
Na mimi singeanza kunyamazia eti sijaambia familia yake. You see, EDNAH alikuwa free hata akiwa Lebanon, alikuwa na namba zao by the way kwa simu. She had a lot of numbers za familia yake and alikuwa capable kuwaambia.
Lakini hakuambia.
Yeah, lakini hakuwaambia.
The family found out in July that she was in Lebanon. So at about 8 months later.
Hiyo July siwezi jua, lakini the mtu mwenye alitext EDNAH I think ni early August, yani late August, ni uncle wake anaitwa Dominic alimtext akamuuliza uko wapi?
Yeah.
EDNAH akamwambia niko kwa nyumba. EDNAH akamwambia niko kwa nyumba.
Yeah.
Kumuuliza kwa nyumba wapi, akamwambia kwangu. And he told she, uncle yake akamwambia, I think siwezi kumbuka fiti, niko na hizo screenshots, ni unfortunately ni delete, but nikifollow conversation uncle yake alimwambia kuna maadhi hapo around EDNAH kumsalimia. So EDNAH sijui mbona alikuwa na ile ni kama alikosana na wao, siwezi jua reason, so hakuwa na attend ile kuattend kabisa kama ma relatives, sijui walimkosea nini, hiyo nao siwezi jua, siwezi sema.
Okay. Now, there's one thing I want you to make the viewers understand. Again, we are here to listen to the side of the husband. Again, welcome to VOO TV Primetime Show. I'm hosting the wife, the husband to EDNAH KEMUNTO. He's here to tell us his side of the story. He is the father. Mtoto ako na yeye Kisii. So let's take this thing step by step. Amos, bibi yako ameenda Lebanon, ameanza kazi. Did she complain about the family ambayo alikuwa anafanyia kazi?
No, at all. Hajawahi complain.
Hajai complain.
Actually wale wase wenye wamekaa huko hajai complain. She has been living a good life. Hajai complain, amekuwa poa, amekuwa poa sana.
Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi vizuri, and remember you ulisema ya kwamba the reason why alisema ataenda Lebanon ni at least aone kama ataweza kutafuta kitu kidogo mjisupport kifamilia na mtoi. Kwa hivyo alikuwa analipwa vizuri na alikuwa anasimamia familia yako vizuri.
So, yeah, EDNAH alikuwa na goal ya, alikuwa amefanya diploma, so alikuwa na goal ya kukuja afanye degree. You see, venye nilimuoa, the parent wasn't that promising that atampeleka on the next level education. So EDNAH alikuwa anataka at least afanye saving kiasi kuja kumaliza masomo.
Yeah.
Na she wasn't even hakuwa na, sio mimi nilikuwa na receive pesa juu mimi nilikuwa shule, alafu so alikuwa anatumia mamangu ndo alikuwa anamwambia fanya this, fanya that.
Okay.
So EDNAH,
Okay. So just again for the clarity, EDNAH alikuwa anatumia mamako pesa, alafu yeye anamdirect vile ata budget hiyo pesa.
Ya kuwa alikuwa anamtumia do, nimwambia maybe buy mtoto nguo, fanya shopping ya hivi na hivi, alafu buy this. Yeah, we had a dream to build a house. So alikuwa ametumia mom do, amenunua kamchanga kidogo, na mimi nilikuwa na pesa kidogo, ya tukachanganisha tukanunua tu materials kidogo kidogo.
Wow. Wow.
Pesa zingine alikuwa anadai madam Sevilla akuje kumalizia masomo, lakini bosi wake, huu bosi wake alikuwa mpoa, alikuwa anamjenganga do. Alimuulizanga mbona hujaajiriwa Kenya na ushamaliza college, akamwambia hakuna job opportunities. So bosi wake alikuwa anamjenga $10. Hiyo ni kumwambia, alikuwa anamwambia asitume, so akuje kumbuyia nini za salon. So ndo ilikuwa plan ya EDNAH, na alikuwa anatumia madedo, sio mimi.
Unasema kwamba pia mlikuwa na plan ya kujenga hao, mkaanza kubuy to material.
Yeah. Hata ziko.
Cyprian iko hapa na haya yote tutaweza kuconfirm. So Cyprian, just keep on listening. Okay, so now another thing we are going to establish so far ni kwamba familia yake Lebanon ilikuwa ni familia mzuri, hakuwa anapitia changamoto, hakuwa anachapwa, alikuwa analipwa vizuri, and she was actually sending the money to her mother-in-law. So that part is clarified.
Yeah, Yeah, hiyo nasi, you know, when you make allegation you have to have an evidence.
Yeah.
And if I even provide my messages, my WhatsApp and whatever, there's no even single message came to me and say like I've been assaulted, I've been harassed. There's no even a single message. Eh? Even kuna marafiki zake, EDNAH never used to complain. Kama ange complain kwangu basi alikuwa amesha complain maybe kwa rafiki yake, but EDNAH is the one of those girls mwenye alikuwa anaishi girl na good life. Alikuwa amekuwa poa sana. She has never complained anything. Na boss wake alikuwa hata EDNAH akikosa kuingia online na mi niko na namba ya boss wake na hata ako na namba ya boss wake namba 2. Nilikuwa na text namuuliza mbona EDNAH hajaingia online, maybe anasema maybe ni wifi iko na shida, wacha nikitoka shule boss wake ako na shule, nikifika home nitamwambia. So up to sometimes EDNAH alikuwa ananiambia usiambie boss wangu kama sijaingia online, maybe ni wifi shida. Boss wake alikuwa anapenda kumgombanisha, mbona hujaongea na mtoto wako leo, unaona?
Wow. That's crazy.
So yeah, walikuwa wanajua ako na mtoto, na nilikuwa nimewambia EDNAH anafaa kuongea na mtoto karibu kila siku. EDNAH used to call every day, yeah, kila siku.
That's right.
Actually alikuwa anabaki peke yake home. She used even to video call akifanya job, tunaongea, nasalimia mtoto, tunaongea karibu 30 minutes, karibu 1 hour.
Yeah. Yeah.
Yeah, so mpaka boss wake aliniambia nipige picha mtoto, akamuundia picha mkubwa hivi vizuri, akamwekea kwa room yake, akamwambia no, this is your son, when you miss him just look up, this is your son. So siwezi sema EDNAH alikuwa na issue yoyote. If I could say, I have no evidence to support it, lakini chenye naongea niko na evidence.
That's right.
Yeah.
Thank you very much, Amos, and thank you very much for coming through and telling your side of the story. Na hata hapa all the viewers ambao wako hapa, Fatuma Kidoa, Fatma Nasmiu, Bena, Deborah, Grace Moss.
Yeah, na,
People are following this story very closely na tunaelewa vile kunaendelea. Unfortunately, again, we've lost a 22-year-old Kenyan in Lebanon. And now we are going to get to that part, Amos.
yeah.
Let's talk about the accident. Nataka utueleze hiyo nataka utueleze hiyo part vile aliumia, exactly vile aliumia na vile kuliendelea.
Yeah, venye aliumia Ilikuwa 1st September. Elina kawaida yake hiyo amka asubuhi kitu 6 wenye alikuwa ananiambia sorry, anaundia boss wake coffee. Yeah, lakini before amke 6 alikuwa ananitext kuniambia morning, nimeamka poa, nimeanza job, namundia coffee, akienda shule nitaongea naye. So nikaongea na EDNAH around kitu saa 5 hivi, tukakuwa tukidiscuss na yeye some issues, kuniambia venye Lebanon mademu wanakemboi. Nikamuuliza mbona wanakemboi ni life imekuwa hard, akaniambia kuna wengine life imekalia hard na kuna wengine wanakemboi maybe huku nje kuna do kuna get. So mi nikamwambia sio uko na life poa, akaniambia ya mi niko sawa, pesa napata kidogo, mi niko sawa, na besides that mi niko sawa na hizi pesa na wewe, na nataka nikirudi Kenya nipate maybe shule umesonga songa ni graduate na mi niko around, sitaki nikuje tena tuanze kukaa apart, so mi niko sawa, sina issue, so mi niko fit. Nikamwambia wacha nikupigie simu tuongee. Akaniambia ukinipigia simu tutaongea sana, unajua tutaongea kitu kama 30 minutes kwenda huko, so nipe time nifanye shughuli fulani hapa kidogo, alafu nitakupigia kitu saa 7 hivi. Madamu wake alikuwa ameenda shopping. Aliniambia madamu wake ameenda shopping na wanaendanga sijui wapi Beirut wapi hapo.
Oh, alikuwa Beirut.
Nikamwambia yeah, akaniambia ameenda shopping, wacha nifanye kitu fulani, hata akirudi akipata nikiongea na simu at least nitakuwa nimefanya ka kitu fulani hivi, nasema naongea na simu na nitaendelea na job. Nikamwambia ni sawa, akaniambia sawa love, nitakupigia kitu saa 7. Nikamwambia ni sawa. So normally venye EDNAH hata akiwa offline lakini wifi iko connected, mi hupenda kumtext. So nikakuwa nikimtext, text zina grey tick. The last text that was grey ticked, it was 11:48. 11:48 hapo ndo ilienda ikuji grey tick. Nikajiuliza na saizi ni mchana, simu yake inakuanga na shida. Simu alikuwa anatumia ndo alikuwa ametoka nayo huko Kenya, bado ilikuwa inafika inakata connect wifi.
Yeah.
So nikasema wacha nitulie, maybe atarudi online kitu masaa 8 saa 9 huko, ikikataa nitauliza boss wake, nitamtext kitu masaa 11 hivi. So kama bibi yake atakuwa amerudi home, atext bibi yake ambie nani text.
Yeah.
So nikatext boss wake, siwezi sema alini reply, hakuni reply the way he used to.
Wow.
Yeah, so nikamtext usiku tena. Mi nikasema EDNAH ananiambianga kuna sometimes pia mi utextingi boss wake, EDNAH ananiambia ako busy, anaongea ako na biashara ya online, ako na biashara ya solar, so anakuanga busy. Ana receive simu kadhaa za kuongea. Nikasema maybe ako busy, wacha kama ataona text atamtext, ataambia EDNAH ni text.
That's right.
So unfortunately boss wake hakuni text, he never texted me. And the following day, date 2, my mom got a call around 9 there 8. Akaambiwa your daughter, she has got an accident, she fell down from the fourth floor. Nikashika hiyo simu nikanyang'anya madhe kuuliza what exactly has happened. The agent told me, I think it's Saliba agency. That huyo madamu ndo alikuwa anaongea naye.
Oh, Joseph Saliba Agency. Okay.
Yeah, huyo madamu huyo ndo alikuwa anaongea naye hata before aenda huko. So akaniambia tena ameanguka, alianguka, there was nobody at home. Mtu alimuona ni neighbor. Akaita Red Cross ndo akapeleka EDNAH OC, wakapigia mwenyewe kutoka shule akakimbia, bibi yake akakuja kutoka shopping ndo alimpeleka hospitali, alikuwa ameumia. So at the first information yenye walinipea, EDNAH alikuwa ameumia kichwa, mikono na miguu. But kesho yake tarehe 3 he told me EDNAH wasn't injured miguu, ni mikono, and I will wait the body scanning waone mahali ameumia, kama kuna mahali kama kifua and whatever. So nikaambia agents what you can do.
So let me so Amos, so let's pause there kwa sababu I want us to go step by step. September 1st umeongea na bibi yako, alimention hiyo story ya vile wasichana na Kemboi, whatever whatever.
Okay.
Hakuwa na mistreatiwa, whatever she was being paid, ako na good family. So tumefika hapo, eh? Now the next thing una get ni a phone call ya kwamba ako hospitali, ameanguka from the third floor or the fourth floor, right?
Yeah.
So there's only one question all the viewers have in mind. Walikwambia vile alianguka from the fourth floor?
Oh, I'm sorry, hapo ndo sikuweka poa.
Okay.
Yeah, I'm sorry. EDNAH alikuwa anapanguza hiyo dirisha kando ya balcony.
Okay.
Initially alikuwa ameniambia, "Babe, tulia kiasi, sorry, nimemaliza kuosha vyombo na nataka kufanya cleaning kidogo, alafu tutaongea." So alikuwa anapanguza dirisha ya balcony hapo next. So siwezi jua aliteleza vipi akaanguka, lakini venye waliniambia alikuwa anafanya cleaning up nje ya balcony, sijui ni sabuni ilimteleza ama ni aje. So venye aliteleza, aliniambia hakukuwa na kitu anashikilia hapa, alitanguliza mikono chini.
Okay. So alafu the fact is ilikuwa ni fourth floor. Number two, mwajiri wake alikuwa akuwa nyumbani. EDNAH alikuwa peke yake nyumbani.
Ya EDNAH mwenyewe aliniambia ako peke yake kwa nyumba, aliniambia.
Okay, so alikwambia na aliconfirm ya alikuwa peke yake nyumbani. Na following the story, baada ya kuanguka from the fourth floor, The neighbors ndio walimuona na wakapigia mwajiri wake kazi. Mwajiri wake akatoka shule kwa sababu alikuwa na shule, akakuja akapeleka Ednah hospitali. Is that clear? Is that correct?
No, huu mwenye alimuona alipigia Red Cross ndo ilimpeleka, alafu ya Lebanon.
Ah, Red Cross.
Ya huyu unaitwaje, bosi wake amemfikia akipelekwa hospitali. Ya si eti walimwacha mpaka akakuja.
Okay, got you, got you. Okay, so I wanna make sure that everything, look, we are taking everything step by step, looking, analyzing all the facts step by step.
Okay.
So after kuteleza, the neighbor akamuona, neighbor kumuona akapigia Red Cross simu. Of course they bring the ambulance.
Aka raise alarm.
Yeah, so the ambulance ikakuja, ikamchukua, ikampeleka hospitali, and then mwajiri wake, her boss naye alitoka kwa job akaenda kwa hospitali. Is that order correct?
Ya, akawa company kwa hospitali, yeah.
Okay. Okay, now Fatuma Kido, I want to make this very, very crystal clear. Remember, again, we repeat, hii nyumba iko imefungwa. Okay, so na alikuwa in the process of cleaning. It was in the process of cleaning, and that's how the accident happened. I have a crystal, I think someone, if I'm not wrong, kuna mtu alikuwa amenitumia actually a picture of the building where they were working, okay? So niko na a very good idea of how that building looks like. Na hata pale kwa balcony vile panakaa.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Now, okay, endelea Amos kutoka hapo.
Sasa venye amekuwa hospitali, agent akakuwa akinipea update kila siku, nikamwambia what I need is a video and I want to talk to EDNAH. Akaniambia EDNAH kwa ICU, she can't talk, she's being supported by oxygen nini. So akaniambia the moment when she will be out, akiweza kuongea nitakupea simu muongee na yeye. Nikamwambia ni sawa, nikakaa tu patient. Akaniambia nika disturb sana boss wake na masimu, nikamuuliza what happened. Boss wake initially Dina alikuwa ananiambia boss wake akona pressure, akona sukari. Hata hiyo wiki alikuwa ameniambia huyo boss wake ndo alikuwa ame gain kutoka OC. So venye nilikuwa ninapigia boss wake simu hakuwa na receive. Agent akanipigia simu akaniambia, please don't pressure that the boss is not even in good condition, but he's trying to make sure your wife is okay. Nikamwambia I'm human. What I want to be told clear here, if EDNAH she's alive or not, and then nione chenye cha kufanya. Akaniambia, my dear, if she wasn't to be alive, I was to tell you direct that well, your wife, she's not alive. I wouldn't even hesitate. Akaniambia what you can do is only that to pray for her. That's the only thing you can do. So nikatulia. EDNAH akamaliza kitu kama wiki 2 hivi, siwezi kumbuka vizuri, akatoka ICU. That's why hiyo video ya kwanza anakulishwa chakula inatokea.
Yes. Yeah, the first video ambao tumeona na akiongea na akiombewa pale kwa hospitali.
Akaniambia ya akikulishwa food.
Yeah.
Akaniambia EDNAH ametoka OC, ametoka ICU, lakini hana sauti ya kuongea. My dear, what I can do for you, let me take a video of her and pictures.
Yes.
So akaniambia EDNAH sauti yake inaongea chini sana, ni kama tutamsumbua. Nikapata amenitumia hizo mapicha, niko na picha zake kadhaa na video hiyo yenye analishwa sijui ni yogurt ama nini. So akaniambia wacha again gain, alafu takwambia venye mtafanya, kama atagain vizuri ata probably she will be back to Kenya. So I think ilikuwa Thursday fulani hivi, akatuma voice note akaniambia, thank God your patient is out of the hospital. Akaniambia now I can refer you uongea na boss.
Boss akaniambia EDNAH ako sawa lakini hana sauti. Tunaweza msumbua. Alafu kitu kama siku mbili hivi akamrudisha check up. Tunaona alikuwa amewekewa screws kwa mkono juu alivunjika mikono. So walikuwa wanamrudisha check up. So kumrudisha check up, agent akanipigia simu akaniambia EDNAH aligain na aliongea na boss wake. Aliambia boss wake alimwambia, "Please, when you regain, I will take you back to Kenya, stay there at least 6 months, you gain, and I will give you $1,000 that will keep you there. You gain, if you will be back, if you will be willing to be back, there's no problem." EDNAH akakataa. Information yenye nilipewa, EDNAH alikataa, akasema, "Let me just gain, please, don't take me back to Kenya. I wanna work here. The situation back at home isn't good." So sijui aliongea issues gani, sijui aliongea issues gani.
Wow.
Agent akapiga simu direct akiwa na hasira, akaniambia, "Please, please, I beg you, my dear, talk to EDNAH akubali kurudi Kenya because in the house nobody will nurse her and in the hospital Mr. Isam, the economy is not that good, he will not manage to pay the nursing hospital bill, ile bill ya kumnurse hospitali."
That's right.
So the agent thought that I will also reject the request. Nikamwambia we are very much ready to receive her, let her come. Akaniambia, "Let me go to the hospital, I will call and talk, and you just talk to her direct and tell her that you need her back so that she can get that time to gain." Akaenda hospitali. Kufika hospitali, unfortunately my mom hako online. Akapigia madhe. Madhe ni kuingia online nikapata missed call. Venye nilipata missed call hivi nikamcall back immediately, akaniambia, "I'm sorry, my dear, you are not online, but I recorded a video." Hapo ndio hiyo video anamwekea rosari kwa mkono inatokea. So hapo alikuwa apige simu niongee ni EDNAH kubali kukuja. So unfortunately my mom wasn't online, so
Okay, wait, I'm Amos, and actually I'll play the video, by the way, and that's why she is saying, tell your family you're coming home.
akarekodi hiyo video akanita.
That's the statement that anaambia kwa your video. We'll play the video again.
Yeah, juu aliniambia juu siku online, alimwambia, aliongea na sisi tukakubali. Yeah, so akaniambia sasa let's wait for her to just gain. So, kesho yake siku text your agent, nikaona wacha ni text boss wake. Nikamtext, akaniambia, boss wake akaniambia EDNAH she's doing very well, she's undergoing a physiotherapy. Kwanza before that agent alinipigia simu hiyo akitoka hosi, akaniambia EDNAH said you have so many issues between your family and her family. So mi nikaona hakuna haja nianze kuraise hizi issues juu wale Waarabu hawajui issues zetu hapa na mi hata sielewi what is it. Nikamwambia it's okay, let her come, we'll solve that. So yeah, so siku kwandaenda kidogo kunipigia simu, I expected agent juu aliniambia venye boss wake aliniambia EDNAH she's undergoing physiotherapy, she's very much aware, okay.
Yeah. Okay.
We are just waiting for the doctor's report that EDNAH can travel because she's not that in position to travel.
Yeah.
Hajapata ile nguvu vizuri kabisa. So the next day, I think ni hapo matarehe 15 hapo hivi 17, nika call yenye nilipata, I expected aniambie maybe ticket imekuwa ready, EDNAH ako sawa tumrudishe, but akaniambia EDNAH amepatikana ako dehydrated,
Yeah. Yeah. Yeah.
hana maji kwa mwili.
Yeah.
Initially walikuwa wamemwekea damu ya 4 units. So akaniambia maji imemwisha kwa mwili, tunamwekea maji na EDNAH ni kama ameshtuka kidogo, amewekewa maji, so ni maji wanamwekea.
Nikamwambia it's okay. Akaniambia you just pray for her. Na mimi sikuwa na kitu cha kufanya tu, venye nilikuwa tu namwombea EDNAH. So kitu ka hajaamuka EDNAH, bado hajaamuka EDNAH, bado hajaamuka. Ikifika kitu matarehe 22 hapo hivi, 23rd, mi nika lose hope, nika lose hope. Agent yeye, nikiingia online napata amenitumia text ananiambia she's not okay but she's alive, God will help her. Mi nasoma tu naacha juu nilikuwa nime lose hope sasa.
Yeah. Yeah.
Nika text boss wake, boss wake aku ni reply, akatulia. Siku moja boss wake akaniambia we are trying our best. Hapo sasa ni matarehe 20 23 hapo hivi, 24 I think.
Yeah.
So from there huyu agent aliniambia EDNAH ako coma, nikaanza communicate na yeye juu nili lose hope kabisa.
Yeah.
Nika lose hope, mi nikafeel tu nienda underground tu, hata niamke hii story ikiwa imeisha tu. Lakini sasa venye nilitulia kitu mpaka tarehe 20 29th hapo 31st, madha akaniambia hapana, ongea na hawa agent. Agent yeye anaendelea tu kutuma text, ananiambia she's not okay, she's not okay. Sasa hapo ndo nikatulia, lakini venye ile first time alituambia ako coma, ameishiwa, amekuwa dehydrated, nikaona hii story hata kama EDNAH alisema tusiambie familia yake, mi nikapigia madhe na yani madhe akapigia mother in law akamwelezea hii story. So mother in law of course hakuchukulia fiti.
Juu mulikuwa plus hiyo history.
Alijam, aliboeka.
Yeah.
Yeah, she was nini shocked, but mauncle zake, one of her akakuja na marelatives kidogo, tukawaelezea kila kitu. So wow, they wanted us to give the number, tuwape number ya agent direct and na number ya boss direct. Sasa na agent, unajua Mwarabu ukipeana namba yake tena aanze kumharass, unajua mi mwenyewe sikuwa nampigia simu, yani nikimpigia simu simuongeleshi ile unamwongelesha na hasira, yani you try to talk friendly so that hata patient wako anaweza kuwa attended, huh?
Yeah.
So sikuwapea namba, they were not happy about that. Nikawaelezea, nikawaambia please, if you bear with me, I give you the whole information the way we have been communicating with the agents. This is the phone, you can see the messages, this is the video and whatever.
Yeah.
But they were not okay, but unfortunately wakapigia chief, akakuja tukahandle hiyo issue kidogo.
So kuna hiyo part ambayo tuliambiwa familia ya EDNAH walipigia, the uncles were here, so everything is on public record. Wali convene the area chief akuje muongee.
Yeah. You see, we talked, they came at first, we talked and I made them to understand that I can't give them the number of the boss direct because probably they will, oh, atawa ignore. Wakadhani nimewadanganya, wakaenda kwa chief, akakuja chief akachukua namba. Wakati walipigia agents hakuwatenda.
Okay.
You see, hakuattend juu EDNAH akiamka alisema kuna issues between my family and her family. So
Which is true.
yeah, EDNAH'S uncle, anaitwa Dominic, aliniambia alituma mtu hosi.
He was here.
Yeah, I know him. Alituma mtu hospitali aende kuona EDNAH, akapata ule boss wake EDNAH ameweka rules kwa hospitali, hakuna mtu anaweza muona. Yeah, and that's because EDNAH time aliamka alisema kuna issues, na hata mimi nilikuwa shocked kusikia EDNAH alisema hivyo, nikashindwa mbona alikuwa anasema kitu kama hiyo na akofaa na ameumia. So that's where differences zingine zili raise. Nikawapea namba agent, hakuwattend.
Alikuwa na hakuwa na watend, but I made them to understand agent hawezi waattend juu EDNAH alikuwa amesema kuna story mob mob hapo, na agent alikuwa anajua madhe. Mimi mwenyewe nikipiga agent na simu yangu
Anachukua.
simu yangu EDNAH alikuwa ameandika simu ya madhe ndo madhe anaweza ku access.
Ah, okay.
Mimi pekee simu yangu agent hakuwa na receive, lakini nikiongea na yeye through ya madhe ilikuwa sawa, tunaelewana.
Okay.
Yeah, so ni madhe pekee yake alikuwa anapata access.
And by the way, okay, so Amos, by the way, just for clarification,
Okay.
EDNAH travel na EDNAH, now I'm finding out, EDNAH travel na Saliba Agencies. Joseph Saliba has been here on this broadcast mara mbili, actually 3-4 times.
Yeah.
He's the president of all legal recruitment agencies in Lebanon. And now, because I know that, I will also talk to Joseph, and I would also like to hear his side of the story. Tuendelee.
Okay, yeah, up to now sidhani kama unaniuliza about differences sasa ndio nishaelezea kila kitu, unless uniulize question
Okay, no, it's fine.
nifanye clarification.
Okay, so hiyo part ya nini pia ime, again, your story imematch story ya the uncle, hiyo part ya chief, vile why they went to pick the area chief akuje ni kwa sababu palikuwa na hiyo issue ya kupatiana namba ya the boss.
Boss na agent.
Yes. Actually, remember everything is done in the light. Pia hapa nilikuwa nimecommunicate na nilikuwa I was communicating with the uncle today, na pia aliuliza hiyo swali, akaniambia ask him why he was not ready to share the boss number. So hiyo umeweza kutuelezea in details. Now
Yeah, nimeelezea.
Amos, tangu bibi yako apate your accident na apelekwe hospitalini, muliweza kucommunicate, uliweza kuongea na yeye?
Yeah, siwezi danganya. I never talk to her direct.
Wow.
Si venye nimekuelezea tu, the time I had to communicate with her direct, the time I had opportunities, that time was to convince her to come. But unfortunately mother hakufika, haku online.
Yeah.
So nikapiga nikapata agent asha record video, ndio anamwekea rosari kwa mkono, so siwezi sema niliongea na yeye, siwezi ongea uongo kabisa.
Okay. Again, those who are tuning in, if you're new here on VOO TV, make sure that you like this broadcast and you subscribe to the channel. I always talk about transparency. Leo hii nimewaletea bwanake EDNAH, ndio yuko hapa. Let's look at the family pictures again. I'm gonna share the family pictures again. Ndio hiyo ziko hapo. Give me 1 second. I'm gonna make this thing like this. That's the husband ambao tunaongea naye, that's Amos. That's the, hebu ambia mtoto wako anaitwaje tena again, wasikie. Arian
Mkida anaitwa Arian Mongeri, lakini mimi hupenda kumuita Mzae.
Mzae, okay.
Anaitwa Arian, yeah. Anaitwa Mzae wa Dadi.
Mzae wa dadi, oi, okay. Ndio mzae wa dadi.
Yeah.
That's a picture from the siku ya graduation day. On graduation day, that's the picture right there. Let me actually make this thing big. A happy family, a young couple. That's the day she graduated. Now, I want to make sure kwa wale ambao kama umeingia hapa late, don't jump here late and start drawing your own conclusions. Those who have been here from the beginning, tukiwa na hii story, mumesikia the husband has walked us crystal clear, step by step. They are vile walipatana, they have been together since primary school. The marriage, the pregnancy, the graduation, them becoming parents, EDNAH making the decision ya kwenda Lebanon. Then tumeweza kupata information ya kwamba yes, palikuwa na disagreement between EDNAH and her family.
That has been explained in detail. Now there's also something I would like us to, and actually let me make this thing, let me come back here. There's something I want to say.
Okay.
Ndio, kuna kesi, now I'm telling the viewers, Amos, nataka uweze ku relax kidogo. There's one thing, tunajua kwamba hizi nchi za Gulf kuna watu nimehandle visa za watu ambao wameuliwa. Okay? Watu ambao wamekuwa wamerepiwa, watu ambao wamechapwa, watu ambao wamefanya vitu zingine mbaya, but in this case, na wale ambao wamekuwa hapa from the beginning, vile bwanake ametuelezea, there's one thing I'm going to say. Ednah, employer wake hapakuwa na any complaints za kuchapwa, alikuwa analipwa vizuri, alikuwa anashughulikiwa vizuri, alikuwa anapatiwa simu, alikuwa na communicate na familia yake kila siku, alikuwa anaongea na bwanake kila siku, alikuwa anaongea na mtoi, alikuwa na mtoi wake kila siku. Hakuna pahali tumesikia ati palikuwa na any kind of changamoto ama mistreatment ambayo Ednah alikuwa anapitia. Hiyo bwanake ametuelezea vizuri. Then there's something also I want us to stick to, and I want us to stick to the facts, ya kwamba ile siku Ednah alipata hii accident, alikuwa amepigia bwanake simu hiyo on that day, that morning, ametuexplainia vizuri. Kafiri wake hakuwa nyumbani, umesikia tumeambiwa kafiri yake alikuwa na shule. Yule mtu ambaye aliwaona ni neighbor ambaye alipigia Red Cross. Red Cross came, wakachukua Ednah wakampeleka hospitalini. So this is a story. Remember, I don't want people to use emotions to make their judgments, but I want people to use logic. This is VOO TV. This is not some random TikTok microwaved hype. As I'm talking to you right now, Cyprian TV yuko hapa. Cyprian TV, they went to see the husband today in the morning. Cyprian TV, you've seen all the chats. I've seen all the facts. I've seen all the communications. So again, I don't want people to use their emotions to make a judgment, but I want you to use logic based on what umesikia. Tumesikia the story from the uncle. The uncles walikuwa up on VOO TV 2 days ago. They were here and we cried together and we cried and we cried. Dominic was here, Gilbert was here. Now, something that also bwanake ametuconfirm hapa ni kwamba even Ednah aliambia the hospital, the agency na kafiri wake ya kwamba palikuwa na issues between yeye na familia, which is true. Okay. Now, everything that happens happens for a reason. Joyce Valeria, again, let's come to the question, to the issue of me saying don't use emotions to make a judgment, but use logic to make a judgment. Tulikuwa hapa juzi na yule msichana ambaye alianguka in Albania from the second floor. Ukiangalia vile anakaa saa hii and now she looked before, it's like two different human beings. So I don't want people, again, don't try to push a narrative. I know, najua, I know these social media. I know these YouTubers. I know these TikTokers. When I bring a story on VOO TV, I stick to the facts and facts only. And I'm not looking for clickbaits. So even for those of you who are here, ambao mta record, mta screen record hii kitu na mwende mweke audio na mufiche masura na mwanze kuongea on top on. I know how you do this thing. Do me a favor, stick to the facts and stick to the facts only.
Hakuna mahali unasikia mpaka and I know Amos is very emotional. I'm giving him time to recover kidogo, alafu ataendelea kuongea. Unasikia mpaka the kafiri wake alimwambia, "I'm going to give you time to go back to Kenya and you receive proper treatment. And for that time utakuwa Kenya, I'm going to give you $1,000," which is like approximately 115,000 Kenya shillings or 120,000 Kenya shillings right now. You stay for 6 months, alafu urudi ufanye kazi. Who does that? Who does that? Again, use your logic to make a judgment. Don't use your emotions to make a judgment. Me, based on what Amos ametuambia hapa, I know Ednah, and I will stand with the fact ya kwamba Ednah alikuwa na kafiri mzuri. Ednah hakuwa anapitia changamoto, na ukafiri wake was even prepared to take care of her akienda Kenya apone, alafu arudi Lebanon afanye kazi. Cyprian TV, do me a favor, nimekutumia link. Can you please join here? Join the broadcast. Amos, kitu ingine ambayo, wacha nikuulize swali saa hii.
Okay.
Ni nini ungetaka kuambia your in-laws, mamake Ednah, the uncles, ni nini ungetaka kuambia saa hii?
Okay. I know some people may judge me hata vile naongea, but sometimes I have to have that energy to explain to people to understand what is it. If I stay soft, nobody will get the information and get enlightened. And otherwise, people will just chukulia tu like this is a normal case, she was murdered, na bibi vile sikuambia familia yake, I will naweza kuwa crucified. So some people may say maybe Amos is talking with energy and whatever. This is my wife. Huyu ni msee tumejuana na yeye kutoka primary, tumezaa na yeye. Kama kuna msee ako very much hurt ni mimi.
That's right.
Tutamzika, wengine watasahau, lakini mimi nitakuwa na mzae, atakuwa akiniuliza kila siku madha ako wapi. Yeye uniulizanga kila siku madha ako wapi, nikimwonyesha video ananiambia mwambie amuke. Mi huenda mahali fulani hivi nalia chini ni hadi nashindwa kitu cha kuongea, lakini mi kitu naweza ambia my in-laws, the differences zenye zilikuwa at first, they never wanted me to marry Ednah. I apologize that yeah, wako wanataka, yeah, na apologize nilimuoa by force and journey yake imeishia tu karibu hapa.
There you go. There you go.
I'm very much sorry. Na mimi kuto kuelezea Ednah ameenda Lebanon, nilikuwa napenda Ednah na nilikuwa na mimi ni msee, nilikuwa loyal kwake sana, so nilikuwa na try ku keep word yake. Ningejua inaenda kukaa hivi ningewaambia. Oh, nilikuwa na try kukaa loyal, wasianze kunimekia judgment, kuni crucify this and that. Mimi sikuwa na ubaya na familia yenyu kabisa, unless venye Ednah hakufika kuniambia ni differences gani ziko in between nyinyi my in-laws wangu na Ednah, hiyo ndo sikuwa najua, lakini I'm very much sorry about what happened. Na mimi niko very much hurt saizi, yani hata nashindwa saizi sio time ya msee kuniambia eti nilifanya hii, nilifanya that.
Yeah.
Naomba tu watulie, kama ni kushirikiana tushirikiane. This is not the time to just crucify someone or to see someone is superior, someone is inferior. Na apologize sana sikuambia, but I was trying to be loyal to my wife.
Ah, that's right. That's right.
Na yeah, na wasee wasinimeke judgment eti maybe sikuwa napenda Ednah. Huyu ni wife. I think msee mwenye ameoa anaweza understand this situation. Hii ni more than kuachwa, juu sitawahi muona. Na saizi hata huku home people rely at me everything. So kila word mi naongea ina account. So please don't make judgment negative. Mi ni msee Ednah, Maybe niongee maybe kitu yenye ifai kuongelelewa hapa. Mimi EDNAH nilikuwa nampenda to an extent. Mi tangu tujuane na EDNAH, I've never played her. So I was trying to be loyal.
That's right. That's right. You just, yeah, you're being honest, man. Just it's your time. Ongea.
So please don't make judgment. Maybe huyu alichukua msichana wenyewe akaenda kuongea na familia yake. No, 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 no. Just remember, ukipatana na msee ukipenda, kuna ile life mnataka nyinyi wawili tu peke yenu. Kuna ile love ingine strong sana. So that's what we were trying to create. We were trying to create that world of ours. Unfortunately,
Wow.
imepata break, imeleak, maji imeingia ndani, mmoja amezama. So niko very much hurt. Hata sijui niseme nini manze, niko very much hurt. So na watu wengine kukuja kusema false allegations. If I had even a single text on my WhatsApp group ama audio yenye nimerekodi na niambia manze leo hata boss amenipointia kidole, I was to use that as an evidence to file a case.
That's right. That's right.
But because siwezi anza kusema EDNAH aliuawa, sina hata jina moja yenye naweza peana accompanied kama evidence. Nilikuwa napenda wife wangu sana, ningepata na hiyo jina hata moja ningeitumia, lakini so unfortunate EDNAH never said anything bad kwa hiyo nyumba.
You know, there's what Amos,
Please, please don't make judgment at me.
let me say something at before I'm gonna bring in Cyprian. Cyprian TV all the way from Kisii, ulienda kuangalia baada ya kubreak his story on Friday, Saturday morning, ulienda kuangalia familia ya ulienda kuvisit Amos. Cyprian, talk to the viewers. How was your visit and how?
Hello, hello Nelson and Amos na our viewers.
Yeah.
Okay, the story jana nilipata call from my friend Esther. Sikuwa aware kuna kesi ingine tulikuwa tunadili nayo, so nilipata namba ya the angle to Kwamboka nani EDNAH. So I tried to talk with them, nikamwambia kuna story fulani inaendelea mtandao na watu wanajua most we cover Kisii stories ama trending stories, so they needed some clarity, yani to ile information wajue what happened. So tukapata namba ya Amo, I think Moruri, sijui kama ni yeye Dominic Moruri, nikampigia simu tukaongea naye, nikamwambia kama kuko na familia yao nyumbani, ningependa at least nifike pale niongee na wao ndio tuelewe hii mambo yenye ina trend mtandao iko aje.
Dominic, yeah. Dominic is there.
Akaniambia give me some minutes nijue juu leo ni Sunday, nitakujibu nikwambie kama wako so that ufanye nini uende huko. Nikangojea kidogo kidogo, akanipigia simu akaniambia no, akapigia my friend Mary akamwambia I think itakuwa poa mngojee juu on Thursday tutakuwa nyumbani so that tukuje sisi ndio tuko na information tunaweza wapatia. Nikamwambia ni sawa. So mi nikampigia nikamwambia what if unipatie namba ya bwana EDNAH na yeye at least kama nyinyi hamtakuwa by the time fike Thursday, huyu aweze kuelezea ni nini imehappen juu unaona my inbox zimejaa, people want to know what happened. So akaniambia wacha nimpigie simu then I will come back to you. Akampigia simu akaniambia the phone sasa alinipigia aliniambia nimempigia it's like maybe hayuko ready but ameniambia nimpatie some minutes ataniambia. So kidogo kidogo hivi after some minutes so nikapata namba yake ya simu ya Amos. That's when nilimpigia simu.
Okay.
Although Moruri tulikuwa tumeongea na yeye mambo mawili matatu, nikapigia Amos sasa kwa simu tukaanza kuongea, nikamuulizia maswali akanijibu, nikamwambia itakuwa vizuri nikifika nyumbani so that watu waone nishafika, tukae utuelezee what happened juu inbox zinajaa wanasema kwamba EDNAH aliuliwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
In fact, wakati watu walisikia hiyo story na kuanguka, watu wengi sana wanaamini kwamba EDNAH alirushwa na nini na bosi wake, unaona. So ilikuwa yani tulete hiyo story, bwanake mwenyewe ama familia waweze kutuelezea wao wako na habari gani. So jana nilikuwa busy.
Okay, Cyprian TV.
Okay.
Yeah, Cyprint TV, but you know that I had both uncles here. That's where the story broke from. Eh? So that's what I'm saying. So everything is on public record, and tumeweza. So again, that part was documented. Now Amos amekuja hapa. Amos ameongea, ameongea everything from the word go. Mimi hakuna mahali, number one, mimi hakuna pahali, and I'm going to say this again publicly. Mimi hakuna mahali naona ati kafiri wa Ednah alikuwa anamtesa ama kumchapa ama kumfanyia. Okay? And another thing ni kwamba the day, hiyo siku ambayo alipata accident, kafiri hakuwa nyumbani, Ednah alikuwa nyumbani peke yake. Na in fact alikuwa ameongea na Amos that morning. So there is, hakuna mahali hapa tunaweza connect na ati kafiri ndio alimfanyia. Then walking all the way down the route, even the suggestion kuambia Ednah, enda Kenya, stay for 6 months, get the treatment, and then I'll pay you 100,000 shillings for you to survive those 6 months. Alafu rudi. Amos, wewe umeona all the chat messages, hakuna mahali pako na any single hint that kafiri wake alikuwa anamfanyia, alikuwa anamtesa.
Yeah. Yes. Now, Nelson, let me make something clear.
Oh my God. Yeah, go ahead.
Kuna watu ambao wako hapa nimeona mkiulizia maswali sana.
Go ahead.
Mimi nikiwa Kisii, I can tell you. Kuna watu wanaulizia kwamba mbona Ednah hakuweza kuelezea familia yake ama kijana hakuweza kuelezea familia yake. Mimi sasa nikiongea kama Mkisii ule ninatembea vijiji naelewa nini inaendelea. We Kisii people.
Uko on the ground.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu moja of late watu wamekuwa wakiweka in mind. Even our families, our relatives, some of them they are not good, some of them they don't wish us well. Na Ednah ako na historia ambayo familia ya kina Ednah na Amos maybe hawajawaambia ukweli. Unaona? Ednah hakuwa anaishi na mama nini na mama yake, alikuwa anaishi kwa kina mama yake. So wale wanashikanisha story, wanaweza shikanisha mbona the reason as to why maybe Ednah hakuweza kuwaambia. Meaning kuna deep story ambazo hizo ni privacy ya familia.
That's right. That's right.
That's what I can say.
I agree.
So kwa wale ambao mmeulizia hiyo swali, nimewaambia that's like a private life ama hiyo ni privacy ya familia, wao wawili wanajua ni nini kinaendelea.
Yeah. Yeah. And we'll respect that. Yeah.
Second, of late kumekuwa na wasichana wengi sana wakifa hii side ya Kisii.
And we'll respect that.
Na I'm sorry to say, so many people believe like Wakisii kuna uchawi.
That's right.
So imefikia mahali hata mi mwenyewe nikienda nyumbani kwetu siwezi nikaambia mzazi wangu, sababu unajua maybe atasahau ambie rafiki yake, rafiki yake ambie rafiki yake mwingine. So there are some things zenye tunafaa kuelewa kwamba hata kama mtu alifanya vile alifanya, akona sababu zake. Na Ednah, hata mimi Amos alinielezea mpaka mamake akanielezea kwamba Ednah alikuwa amekataa sana. Na kwa ile story nimewambia alikuwa anaishi kwa mama yake, kwa kina mama yake, si kwao. Maybe ako na deep stories ambazo yeye mwenyewe alijua the pain.
Yeah.
Kama wewe hujavaa kiatu yangu huwezi ukahisi hiyo uchungu yenye ninasikia.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
And that thing, vile Amos ameelezea, honestly speaking, this is the first case mi mwenyewe nimecover in Kisii County.
Yeah.
Nimesikia watu wa boma wanasema kwamba the boss alikuwa anamtreat tu vizuri.
That's right.
Ednah kama hakuwa online, anamtext boss wake, anafika anamuulizia why you are not online, na kama hakuwa online wanatumia simu ya boss.
That one I can. Yeah.
Never, even you Nelson, I don't think kama umewahi fanya such a thing.
Yeah. Never. I've never. Never.
I've seen so many people wakisema sijui oh, inaweza kuwa Amos amelipwa.
Nope. Never.
I don't think. Sometimes you people, wacha tuache kuchukulia vitu zingine, yani ati juu mtu akiongea ukweli amelipwa ama nini. Sometimes let's be on the positive side. Another thing, nimeona wengine wakiuliza mbona alikuwa anaongea mambo na kukemboi na hiyo something ika happen, maybe alikuwa na kemboi. Ask yourself, what if uweke wimbo wa mtu amekufa saa hii na ukufe kesho? Does it mean ulikuwa unajua unakufa? There are some things zenye zina happen ambapo you don't know what's going to happen. Hiyo ni chat walikuwa wanachat. Na Kemboi, Stories ziko all over, zimejaa huku kila siku ni Kemboi, Kemboi, Kemboi. So wacha tuache ile mambo mingi.
Yeah, that's right. I thank you for mentioning.
Na Nelson, I wish hiyo nyumba nimesikia ukisema kuna vile inaonekana.
Thank you for mentioning.
I've seen so many people wakisema, oh, inakuanga na machuma sijui nini. Sasa wewe ndio tutakuulizia wewe vile ulitumiwa hiyo nyumba na vile uliangalia, is it somewhere mtu angetereza? Unajua maybe kuna vile yeye alipanda huko juu akatereza. Nimeona wengine wakisema zinakuanga na ngazi. Utaangalia pia na wewe through your nini, unaweza iangalia nawe pia ufanye ile analysis. Tusijaji mtu sana.
This is what we
Mimi kitu nalilia ni yule mtoto amebaki. Juu at the end of the day tuongee tuseme nini, she will never wake up.
That's right. That's right.
Na I've seen so many people wana suggest afanyiwe postmortem ya Kenya. If you guys, na sitaogopa kusema, if you guys you can support the family, because mimi personally nilienda huko, sidhani kama Amos anaweza raise do ya postmortem. Kama mna demand, kama mtamsaidia kuraise hiyo pesa, definitely watafanya, na sisi tukiwa hapa Kisii tutakuwa pale, then tutawapatia the exact report ndio tujue what happened.
That's right.
That's all I can say.
I think again, I'm going to say this just to back up yale ambayo umesema. This is the first case. This is one of the rare first cases ambazo nitasema sioni kitu ambayo ina hint ya kwamba employer wake Ednah alikuwa anamtesa. And I don't, I always keep on saying again, the foundation of VOO TV is my God in heaven. And I will never, ever, ever, I don't want to push a narrative. Na ndio nimesema kwamba people don't use your emotions to make a judgment. Of course, you cannot, people are different, people think different, people have different IQs, people have different, we are all built different. And we are not meant to agree. Lakini nikisikiza Amos vile anaongea, the way he's speaking as a husband, kuna kitu amesema mambo za loyalty. I was loyal to my wife. That statement, I was loyal to my wife, that's a very powerful statement. Alafu mjue hivi, and Cyprian confirmed to the viewers, mtoto wake Ednah akona babake. Is that correct?
Yeah, okay. Maybe Amos hakuweza kuongea. Currently saa hii vile aliweza kuniambia na sitaogopa kusema, Amos sasa vile aliona hizo kufutana zimeanza, ni kama alipeleka mtoto mahali labda amekaa hapo, but the mtoi wako na hiyo familia. That's why nikasema kuna mambo ya family issues ambapo hatufai kuyaongelelea hapa. Let the family solve, na hiyo story itakuja kujitokelezea.
That's right. That's right. That's right. That's right. So what we're going to do again, understand there was a family situation. Now, Ednah had actually told, sorry, Ednah had actually even told the agency. Ednah had actually even told the hospital staff that there's something going on between her and her own family. And us as here at VOO TV, Cyprian TV covering the story on the ground, my brother Momanyi, we will not engage in confronting the family affairs. We are going to leave that between both families. What we do here, we cover the facts. Amos,
Yes.
Cyprian ameongea na pia amepatia her version, amesema vile mliongea, so everything is matching. Kitu gani ingine ungetaka kuongezea kwa interview ya leo?
Ningependa kuambia wenye wanasikiza na if they could reach the other people, please, the person mwenye anaweza kuwa na information yenye unaweza taka about Ednah ni mimi. Hakuna mtu amekuwa akiongea ni Ednah kama mimi. Venye nilisema kuanzia mwanzo, familia yake hawakuwa wanaongea. So nobody never, hakuna mtu alikuwa na namba ya Ednah.
That's right.
So mtu akikuja kuwaelezea story, wacha elezea hata akiwa na ile kusema maybe niliongea na yeye hivi na hivi na hivi. If it was my, ningeweza, I could even ningewapea chat zangu na zake ama hata za agents kila kitu mwone flow.
Nitumie kila kitu.
So
Just forward them to me, because then I can play the chats while we are broadcasting. That's not a problem. So just send me the chats. It's not.
So za I mean, mtu asikuje kumislead watu because anatafuta sympathy, please.
No, we will not do that.
Na mimi personally, yeah, personally
Yeah, I will stand with the truth. So yeah.
Yeah, kama siku zote mtu ambaye ameumia aonyeshangi. Alafu sijaunda group yote ya kuchangisha pesa juu I have no, sijakuwa na ile kile information naweza ambia mtu I need help for this and that. So please, sijaambia mtu anichangie pesa. I have never attended any interview.
Wow.
The interview yenye nilikuwa interviewed today by Cyprint TV.
That's right.
Au pekee ndo nimeongea na wao na nyinyi hivi.
Yeah.
I've been dark, sijaiambia mtu, so but nimekuwa nikiona mtandao venye watu wana misinterpret information.
Yeah.
And siwezi taka kucrucify boss Ednah. Vile nimesema, ningekuwa hata na jina moja tu hivi Ednah ninge complain. I was to raise the alarm the whole world wanisaidie, lakini I have no evidence, I have no evidence, please.
Yeah. Yeah.
Na Ednah alikuwa na hiyo time ya kuniambia hapa nimetishiwa, juu text zake zilienda grey tick up to around 5 text to 7 texts.
Yeah.
She had the time.
Yeah.
So the moment simu yake ilienda off, Mangizia tena niambia hapo ndo time alianguka. So please,
And
let it be clear.
yeah.
Yeah, siwezi taka kucrucify kufurahisha watu, alafu at the end of the ground sina information inaweza support my allegations.
So
So please msikuwe misled.
Wow.
Yeah.
On the screen nimeweka picha ya your son.
Aha.
How is Mzai doing?
Mzae ako poa. But currently nilimtoa home juu venye nilipiga simu nikaambiwa Ednah she didn't make it out of the hospital. Side ya familia ya Ednah they were boiling, so nikaona wacha ni songeshe mzae kidogo wasikuje hadi ukikuwa wanakuja, walikuwa wanadai kukuja na fujo, because now mzae is the only, yeah, mzae is the only thing I've remained to lose.
Oh.
Kama mzae angekuwa hata mimi mi naye singekuwa, ningefuata tu Ednah, lakini juu nimebaki na mzae, na juu huu mzae wangu wa dadi huyu ndo is the only thing nimebaki nayo ya hope kwa hii dunia. Hata sioni kama naweza move on, nitakuwa tu na yeye hivyo tu. Story yangu ya marriage imeishia tu hapa, nakubali, nitakuwa tu na mtoto wangu. Yeah, I will do whatever to do, mzae akuwe poa. Lakini nilimpea brother yangu anasoma Kisii Town wenye wanajua, akampeleka ukaa naye at least joto itulie. Lakini this week atarudi saizi. I think watu wamenifika karibu huku, nimeelezea watu church wanajua, so I think nobody anaweza kuja na fujo.
Okay, good. Good.
Mzee atakuja kesho.
Wow. Now, again, this gets emotional. Cyprian.
Inauma, inauma sana, inauma.
Yes.
Acha tu nikwambie, acha ni hata yani ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana mazi, ni ngumu, ni hard. Hii ni kama mawe.
Let me give you some breaking news as I'm talking to you right now. I'm receiving some inboxes kutoka kwa the uncle Dominic.
Yeah.
I mean, and because this is VOO TV, kaa tu hapo Amos.
Cyprian, anything you want to add as I bring the communication that I'm having right now? I'm getting some extra information kutoka kwake, kutoka kwa uncle yake.
Okay, mimi ile kitu ningependa kusema, EDNAH ashakufa, tuongee yenye tutaongea, hatutamwamusha, lakini ile kitu nasema kama ni bosi wake, just in case ameyatenda hayo, Mungu aliye juu, Mungu ambaye tunamuomba yani ataonyeshana tu. Mimi ile kitu nasema, naomba hizi familia mbili waweke differences kando. What has happened has happened. Sometimes things do happen, we don't know, only God knows. Na kama Amos kuna kitu ametuficha, Mungu naye hawezi akamficha. Mungu atamfichulia na ataionyesha kama kuna kitu at some point ameficha na sisi hatuwezi tukajua. Mungu atatupigania na atatuonekania. I don't think kama mtu ako na akili zake unaweza danganywa, udanganya about your somebody, yani someone you love, someone you treasure, everything, umfanye hivyo na huyo ni mama wa mtoto wako, unaona? Kama vile wengine wanasema ameficha, mimi nasema Mungu ataonyesha tu.
That's right.
Na the family ya kina kutoka kwa nani dada yetu EDNAH na Amos, ile kitu mi ningependa kuomba wakuje pamoja, wa agree kitu moja, isha happen, wajue huyu mtoto mdogo ameachwa, atagrow vipi?
That's right.
Huyu ni kijana mdogo ambaye ameachwa na mtoto, atamlea aje? Unaona, wote walikuwa mahustler, unaona, wa come up with a solution yenye itafanya waungane. Ile differences ya EDNAH alikuwa na familia yao, wasiweke huyu mtoto wake akigrow ajue mamake walikuwa na differences, akatravel, akakufa, bado zile differences zinafanya nini?
Yeah.
Zinaendelea.
Zinaendelea.
Wakuje pamoja, wasolve because of the kid. If they love that kid, wampatie ile heshima yake, wasolve, waongee.
That's right. Yeah. Same thing.
And this is not the right time ya kurushiana mambo, huyu anasema haya, huyu anasema haya.
Yeah.
Sometimes keep for your family. Internet never forgets. Whatever you people, you two families, you may say today, it will haunt you back.
Yeah.
Ama itakuja kuamushwa na watu wa mtandao.
Yeah.
My uncle, my dad, you once said this.
Yeah.
Unaona? So hii familia, hizi familia mbili, nawaomba mcheze chini. Kama mko na differences, kuna wazee wa kijiji, kuna makanisa, just go and solve there. The more you expose yourself, the more watu wanaendelea kuwasoma the kind of people you are. That's all I can say.
I got breaking news right here. I got breaking news. I got breaking news here from the uncle. Let me actually confirm this. Nakwambia, this is VOO TV where we do things different. I've just received all these, what you're seeing here. This is the uncle Dominic ambaye alikuwa hapa. The uncle was here 2 days ago and we did an interview. And I can see here, he has sent me these conversations which VOO TV is going to analyze. But he says, check those conversations between me and EDNAH. I'll have a look at this baadaye. And then he says, he has justified everything, but I will give Cyprian TV on Thursday the whole report. So breaking news right here on VOO TV, the Uncle Dominic is communicating with me in real time. And here I have all the communications. Let's see. And I think Cyprian and Amos, Ina confirm what the uncle is confirming. Let me see this. Let me read this one. Good afternoon. Hope you're doing well. Despite the ups and downs of life, it's long since we met. Just greetings from me and family. I look forward to seeing your reply, please. Thank you in advance and wish you all the best endeavors. That was a communication from the uncle. Then EDNAH replied, good morning. I'm doing great. Thanks to God. Thanks to, I wish you all the best. This communication, there's a statement that EDNAH is saying, I'm not trying to be rude, uncle, or something. Just want to know how you got this number. So again, unaona, Cyprian, the family issues. I have, these are communications with the family, with the uncle.
Yeah.
Unasikia mpaka anauliza uncle yake, ulipataje namba yangu? So you see, so Kwa hivyo hii tafadhali, what we are going to do, like I always tell people, when I come here on VOO TV, I'm not coming here.
Yes.
I come here to report facts and document facts and facts only. I don't come here for clickbait because clickbaits don't take you anywhere. The truth lasts forever. There's something going on. These two families, what I'm going to wish you personally, Ednah is gone. She is gone. Ednah arudi, ameenda. We are going to just say what happened, happened. We've tumesikiza bwanake Amos, tafadhali muombe. Wacha there's something I want to say here on behalf of all men here. People think that men don't go through issues. I want you to pray for Amos as a father and pray for the child. Hii si mapenzi ambayo imeanza jana. This is love that this was something that was built from primary school. And with that said and done, let me bring the uncle to Ednah to the broadcast. Dominic,
Yes.
thank you very much for joining this broadcast. Again, Dominic is the uncle. He was here 2 days ago. So right now I can confirm Nikona Cyprian TV is here. Dominic, the uncle, is here, and the husband is here. Dominic, tafadhali, talk to us.
Sawa, mimi ni Dominic Moruri. Mimi ni yangu ya Ednah. Na nimesikiza hizo vitu zote, nilikuwa nafuatilia kwa YouTube. Sijalala na kesho ninaamka saa 9 kwenda kazini. Nimeshukuru kwa Amos kuongea hayo yote. To be more specific, amesema we have differences. The two family, you have differences.
Do you agree?
To an extent, I agree, but it's not all that bad difference. The difference is
Are you prepared to solve this? Dominic, because you are here 2 days ago, I'm going to ask you this. Are you prepared to solve the differences between you and the family of Amos for the sake of your niece?
actually it's not the difference between me or our family. As Cyprian amesema, Ednah anaishi kwetu, sio kwao. Hata jana nilikuambia Ednah ni mtoto wa sister yangu mkubwa, na nikakuambia kuna vitu sitaongea kwa show.
That's right. It's only family issues.
Kwa nini ameishi kwetu for the last 20 years? Nilikuambia sitasema kwa show because it's a private affair.
Yeah. Na hiyo tutaiacha ikuwe private.
But because
Yeah.
ashaleta kwa show, mimi sikusema tuko na difference. So even him, he knows the reason why Ednah is living in our home. Mama Ednah ni sister yangu mkubwa ambaye alikuwa ameolewa in the first marriage. Alipoolewa in the first marriage, Ednah akazaliwa in the first marriage in marriage, sio ati alizaa nje. Sister yangu alikuwa ameolewa akazaa Ednah peke yake. The marriage never worked. Akakuja kwetu, tukachukua Ednah akiwa less than 2 years. Actually, she was 1 year. Vile maisha inakuwa, my sister got another marriage, akaolewa, akaacha kwa sababu alikuwa mtoto mdogo. We took over from there.
So your sister got married to another man and left Ednah, and you took Ednah under your care.
Yes. Yeah,
That explains.
that's a fact.
That's a fact.
So from there she got married, ameolewa na kuna huyo bwana mwenye alimuoa wa pili, ambapo Ednah hakuwahi rudi, hakuishi kwao, ameishi kwetu hiyo miaka yote. Tumemchukulia kama mtoto wetu, our last born au my first born. That's why I said EDNAH is more than my first born daughter. Tumemsomesha all the way, wamesoma na huyu kijana Amos. I know Amos. The differences yenye anasema the differences yenye nataka kuleta clarity, it was a difference yenye realize wakati EDNAH ametoka kwetu kwa nyanya yake, ameenda kujifungua, ameenda kuzaa, if I may use the term.
They ameenda kwa Amos.
Sasa
Hivyo ndivyo ametuambia. I mean, even the husband, Amos yuko hapa and
yeah, nimesikia akiongea.
yeah, Amos ametuambia hivyo. Amesema kila kitu.
Yeah, I've been following. Sawa, sasa yeah.
So let's do this. So let's do this, Dominic. I don't want Staki, again, I'm very, when it comes to family issues, I'm very, very sensitive. What I want to do is, my follow-up was specifically about kafiri wake EDNAH. Me having listened to what I've listened, I don't hear anything. Kuna pale alikuwa anateswa, kuna pale alikuwa anapitia changamoto, alikuwa anaongea na mtoto wake, alikuwa anaongea na familia yake. So what you're going to do is this. Kazi ni mingi, masaa ni machache. You are here, brother. We cried the other day. You and Gilbert, we cried here. Me mpaka I was choking. I had to struggle to finish that broadcast, just to be honest with you. Sasa mufanye hivi tafadhali. Your family na familia ya Amos. And do this to me as a favor and as a brother. And even to all the viewers. Kaeni chini. Hatutaongea hapa kwa live ati kwa the prime time show. We will not do that. Dominic, you are an uncle. You have, let me show you, let me show you, let me show you, let me show you this beautiful, this wonderful, nice God. I'm gonna put the picture again, but you are an uncle. You are an uncle, Dominic. Your niece is gone. Actually, you are, no, actually you are grandpa. When guka. When guka. What we are going to do is, for the sake of your kaguka, like we say in my culture, we say kaguka. For the sake of your kaguka, embrace your kaguka, embrace what has happened, and embrace that this is God's will. Na nyinyi, some things happens for a reason. God has a mysterious ways of bringing things together. Let the loss of EDNAH. Najua unampenda. Dominic, you cried on my show. I cried too. Bwanake EDNAH, Amos pia amelia. And actually, I'm actually more worried, Dominic. I don't want Amos aingie kwa apate depression. I don't want him to fall into depression. There's so much that we want to prevent. I'm going to dedicate your family to God. Prayer warriors, where are you right now? I want us to dedicate all these, both families, we dedicate them to prayers. Ya kwamba Mungu atawaleta pamoja. Kuna mengi tumejionea, Dominic, imehappen Kisii. Kuna msichana mwingine amekufia Saudi Arabia, kuja kuzikwa, vita ikatokea kwa mazishi because there was an issue. Such a shameful thing to watch. Even the husband was alikuwa na aliruka ndani ya kaburi ya bibi yake. We will not, I'm not here to fix the past. It has happened. See where I'm coming from? But we can fix the present. But we can fix the present and we can fix the future if we want to. I don't know your family. I don't know Amos. But what we want to do here is VOO TV.
I want us to do this. I want you to dedicate both families kwa maombi, that they come together and give Ednah a respectful send-off, kitu ambayo tutakumbuka for the rest of their lives. That's all I'm going to ask here. Now, Dominic, by the way, do you know what I want us to do?
Yes.
Cyprian, you're here. You and Momanyi. What I want us to do, I'm going to do something very unique. Ningetaka, actually, we have you, wewe Dominic, na Amos, na Gilbert. Let us have you to let VOO TV do the interview mkiwa pamoja. Si ati mukisema, "Oh, hii familia ilifanya ama hii familia," because we cannot fix what has happened the past 20 years. Unaelewa? And the viewers understand that.
Naelewa.
Hakuna kitu kibaya kama mtoto kumpoteza mzazi wake, na hakuna kitu kibaya cha huzuni kama mzazi kumpoteza mtoto. You understand? Actually, kaa hapo Dominic, because Amos, ngoja kidogo.
Nilikuwa
Amos. Yeah, endelea Dominic, ongea.
nakuambia Amos can give a testimony. Amos, if is ready and is willing, can give a testimony. I've tried my level best kumuleta to, nimemwambia we put all the differences that are there in the two families
Thank you. Thank you.
tukue pamoja. Hii wakati wewe anaweza kuambia ama anaweza kukuforwardia the voice calls when we talk.
Thank you.
Mimi I always tell him aachane na mama yake. Mimi ninaweza, mama yake anaweza kuwa anamwambia akuwe na msimamo ama my sister. As we talk now, my sister is not ready to talk to Amos. But nimemwambia aniachie hiyo jukumu ya kuweka the family together. I will just direct them. Because kuna vitu mingi hajafanya na bado tunataka kuleta mwili, na hizo vitu zitafanya bado mwili itafika Kenya na itaendelea kukaa Kenya. Ama inaweza kaa moja.
Wacha nikupatie mfano Dominic, and I'm gonna say this because nilikuwa na hiyo kesi hapa just the other day. Niko na kesi ya msichana ambaye pia amekufia Saudi Arabia. Ni kama tu hii kesi ya Ednah. Yeye pia alianguka sijui from third floor, second floor. Okay? And imagine same story kama tu ya Ednah. Nakwambia I've seen this play before. When you talk about the differences, I know where this is coming from. Na wakati Okay, guys, don't worry. I always have plan A, plan B, and plan C, and plan D. Okay. My phones are ringing. That's why. So give me a second. So I know you're gonna see double. So let me leave this one here. Now I'm joking. My phones are ringing 24 hours, but I have four phones. So usijali.